Global Exclusive.
Kuelekea mtanange wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa Jumamosi hii ya Julai 3 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida ya Global TV Online kukuletea exclusive nyingi kuelekea mchezo huu wa watani wa jadi. Na hapa leo nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia mzee wa Utopolo ambaye ana trend katika mitandao ya kijamii akiongelea kuhusiana na Yanga. Na leo niko naye hapa, tutakuletea vitu exclusive. Mzee wa Utopolo, mambo yanaendaje?
Leo hatuongei sana. Yaani leo naitikia tu namna hii. Jamani, hao Simba walikimbia tarehe 8, walijua siku zimeganda jamani hao. Lakini mimi kwa sababu ni daktari, mgonjwa wangu nilimkuta na malaria tarehe 8 na tarehe 3 tayari siku zinasogea. Huyo mgonjwa wangu leo anajirejea, na mimi nikiwa kama daktari siwezi kumkata kumpa tiba mgonjwa wangu, lazima tukampe tiba huyo Simba na malaria kichwani. Kisinda nitandikiao. Michael Sarpong nitandikiao. Namuona Babu Onyango kule analia lia. Sasa tunataka tukamla miguu ilale chali. Piga kelele kwanza tarehe 3 yake. Tuko vizuri.
Mzee Utopolo, leo Haji Manara amezungumza na waandishi wa habari akasema kwamba goli si chini ya 3 mnapigwa kulingana na kikosi chao kilivyo. Ametaja baadhi ya wachezaji wao nyota, akiwa Miquissone, akiwa Bwalya, Chama. Wewe una lipi la kuzungumza?
Mimi kila siku nazungumza. Siku zote ukiwa una malaria ambayo ipo kichwani, yaani ukiamka asubuhi utaanza kurukaruka wewe, utaanza kupiga kelele wewe, utaongea unavyotaka wewe, kisa wadudu wapo kichwani. Kama nilivyokueleza, sisi ni madaktari, tulishajua wagonjwa wale wana malaria, itakuwa tibiwe ile tarehe 8. Mwisho wa siku nimempima, nimemkuta na malaria 2, ilitakiwa nimwekee drip inaitwa quinini, yani madripu yale ambayo yatakuwa yamechanganyika vidonge pamoja na sindano. Mgonjwa yule akaweza kunikimbia. Sasa mimi nikiwa kama daktari, mgonjwa nimempima, nimemkuta na malaria, siwezi kumtafuta. Najua alikokwenda bado anaumwa malaria. Mimi najua siku zote daktari mtafuti mgonjwa, bali mgonjwa tafuta daktari. Kwa sasa mgonjwa yule ameenda kukaa huko anakokujua yeye, kama kwa wazazi wake alikuwa mapolini, ameona malaria ile inazidi kumpalama, ipo inamnyoa mpaka nywele. Sasa amua kunibia mimi daktari. Na mimi kwa sababu sina iana daktari, mimi na roho nzuri, nikasema mgonjwa wangu huyu kwa sababu anajileta mwenyewe, acha nikampe haki yake. Sasa naona tarehe 3 imefika, nitakwenda kumneba neba pale mgonjwa wangu, nitampa sindano, nitampa yale madripu yanaitwa kwinini. Kwa Manara ana ugonjwa upo kichwani, kwa sababu yeye nikiangalia mpira wake wa kwao na sisi vitu vyote tumeona mipira yao juzi Songea kule mpaka dakika 90 ulimi ndala. Hao wachezaji ambao nawasifia yeye akina Miquissone, jamani, walikuwepo Songea kule wanagongana gongana tu jamani. Ukiangalia mimi sasa hivi mechi zangu hizi 3 za mwisho nimebadilisha mapigo. Nikiona mtoto huyu kashindikanika, namwambia nenda kalale, kashindikanika, nenda kalale, alishindana. Mpe lile, kuna kofi moja inaitwa banzi. Unaona, ukimpa banzi mtoto yule ataanza kulia, mwisho wa siku ataanza atalia pale mpaka anaenda kulala mwenyewe. Kwa sasa mimi naweza nikasema kwamba hii mechi ya tarehe 3 mimi nasema ikaisha. Kwa sababu tumeangalia yule kule mpira tulioangalia ule mpira wa Simba kule, bila yule refari yule Simba alikuwa shatota. Na yule pale mimi nahisi alikuwa anataka kunikimbia mimi, kwa sababu siku zote mwanaume anayetangulia mbele na huyo anayefuata kidume anatangulia. Kama unaniona mimi nimeweza kumaliza biashara yangu mapema. Yule alikuwa anajiita mwanajeshi wa mpakani, yule mwisho wa siku amekuja kuonekana kumbe sungusungu. Unaona bwana? Kwa yule sungusungu nimemgaragaza dakika za mapema kabisa kuashiria kwamba mimi niko vizuri. Sasa hivi tumekuja na ile inaitwa Kill Day program. Unaona? Kocha yule akishaona mtoto hili sumbufu anakuja na Kill Day program. Alafu nakuja hapa kocha, unaona? Kwa biashara imeshaisha. Kwa mwache huyo Simba aje hiyo tarehe 3, sisi tunamsubiria, ila mambo ya kukimbia tena yasitokee tena. Kwa sababu mimi mgeni, yeye mwenyeji. Kwa hiyo itakiwa mimi ninavyokuja pale uwanjani, nitakuwa mwenyeji wangu ndo anipokee. So tena mimi mgeni naanza kumpokea mwenyeji. Wapi na wapi bwana?
Mzee Utopolo, kulikuwa na kauli ya kwamba hamtaingiza timu tarehe 3. Hii ikoje?
Unajua sisi tulichokuwa tunakidai sisi kimeshafanikiwa mpaka sasa hivi. Kwa sababu tuliwaambia TFF, Tuambieni mechi ya tarehe 8 iliahirishwa kwa sababu gani? Tuambieni kesi ya Morrison imeishia wapi? Mwakalebela alikuwa kafungiwa, mwacheni Mwakalebela. Kama hayo watakidhi pamoja na viingilio vyetu vile, toeni ufafanuzi inakuwaje kwaje? TFF ni wasikivu, wameelewa, wameona kabisa wananchi hawa jambo wanaongea la msingi na la mbolea. Na hii mechi ambayo ya tarehe 3 inatakiwa hawa mabwana hawa kati ya bibi harusi Bi Ashura na huyu Adamu, nitakuwa shughuli hii waje malizane taifa. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia TFF vile vigezo ambavyo tuliwaambia washavikiza. Kama mnaona Mwakalebela kashaachiwa. Nimesikiliza juzi TFF ile ya tarehe mechi zile viingilio vyetu vya tarehe 8 wanasema tunatumia kadi zetu zile zile. Kwa sisi hatuhangaiki kwenda huko. Unaona kuhusu hiyo tarehe 8 hiyo wanajua wenyewe, ingawa sisi siri yetu siri tunaijua kabisa ile mechi iliahirishwa kwa sababu gani. Kwa hiyo wao TFF wana siri yao na sisi wananchi tuna siri yao. Lakini vitu tulikuwa tunavitaka vya msingi vimeshatimia kama mimi nilivyokueleza siku ile. Siku zote baraka kutoka kwa wazee. Kama nilivyokuambia mimi tarehe 3 mechi taifa siendi. Lakini nilikuwa nashindwa kwenda kwa sababu gani? Niliona mpira ule wazee hawataki. Mpira ule tungeenda kucheza pale kuna ibilisi hauna baraka za wazee. Lakini nimeangalia sasa karibu wiki zima hii. Nimeona wazee mechi ile wameibariki, tunakwenda na amani, wazee wapo pamoja na sisi. Kwa hiyo na mimi kama nilivyokueleza kwenye vikao vya wazee na vijana, si mimi nipo kwenye kikao cha wazee. Wazee ndo mpango mzima. Kwa mimi nilolelewa kijijini najua thamani ya wazee. Kwa hiyo nimeona kina mzee Mpilipili, mzee Mpili wale washakubali, wameibariki na anakwambia tarehe 3 Simba atajuta kuja uwanja wa Taifa. Tutamuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote, ina maana suruali hazioni? Chukua hiyo. Mimi nimekwambia baada ya kumkanda pale, bwana Mohamed anatangaza kujiuzulu. Na mimi nimekwambia mambo yale hatuyamalizii pale. Simba huyo huyo tunamsubiria Kigoma huko. Alivyokuwa na bahati mbaya maskini wa Mungu yule. Na mkanda pale namvalisha pete. Kwenda kumkumbatia, naenda kumkumbatia Kigoma. Yaani pale ni kwenda kumvisha pete, baada ya hapo naambia nenda kakae kwa wazazi. Sasa tarehe 20 mwezi 20 tena mwezi huo huo, mwezi wa 7 huo huo Kigoma kule. Kule ndo nitaenda kumuoa kabisa mke wangu halali yule. Lakini mahali pete namaliza uwanja wa Taifa pale. Huyo Manara anayepiga kelele, mwambieni tarehe hiyo tarehe 3 hawai koti pale nani pale, hawai Karume pale. Kuna makote bana tanagazwa 500 wanamaliza, kuna mikote pale inauzwa pale. Hawai koti kwenye famasi kwa najua mapanado makorola queen yanapatikana. Mwambieni abebe kwa sababu alipigwa kule nani kule wapi kule Sauzi kule. Manara yule alitundikiwa dilipu kule Sauzi, au hamna taarifa? Alipigwa dilipu yule, alikuja na maumivu kila mahali, kila sehemu anajigusa, masindano hayo kule Sauzi, baada ya kupewa ile noa. Kwa sasa tunamsubiria ile tarehe 3 baada ya kumgea bajaji yule bwana kuikataa ile bajaji, tunamsubiria tarehe 3 na mimi na waga zija ambulance pale, Manara anaenda kulazwa tena kwa mara nyingine, tena anaenda kabisa ile hospitali ya operation. Na hizi yule baada ya kipigo atadondoka chini na hizi sijui atavunjika nywele, sio atavunjika miguu, sio atavunjika nini. Manara na mpira, aje mimi Miquissone nimuonyeshe kazi mimi sasa hivi.
Vazi la siku ya tarehe 3 la Simba ni jezi ya Simba na suti. Nyie wanayanga mnaingiaje
Suti. Suti ya nini kwanza? Maana sio kila anayevaa suti ni mbunge.
kwa ajili ya kushangilia ubingwa
Wengine unakuta mbwembwe tu, hata muuza mkana anavaa suti. Suti za nini kwanza? Ubingwa nini?
Wa ligi kuu Tanzania?
Mimi naweza nikaambia hiyo tarehe 3 atakuja kutangaza ubingwa kwetu sisi. Na sisi kauli mbiu tunasema jamani, twendeni tukamgonge kama ubingwa akatangazie huko. Na Simba akichukua ubingwa huu hapa, haki ya Mungu mimi nakuhakikishia kabisa. Kumbuka kuna kesi ya Morrison bado inaendelea kashu. Mori Simba yule wakati anachukua ubingwa, kesi inaendelea kule. Kwa wale kasi nasema mwacheni achukua ubingwa. Mimi nimekwambia yani ni kama tonge kuja kunusa kwenye pua yule. Yani kombe analichukua, kesi hukumu inatoka kule. Baada ya kesi kule kutoka, Simba itabidi arudishe kombe alivyofanywa TP Mazembe. Ni TP Mazembe yule. Amenyang'anywa kombe kumchezesha mchezaji sio halali wa kwake. Kwa kitakachomkuta Simba, ubingwa atanyang'anywa. Wale kafu wale watadai pesa alizochukua klabu bingwa. Baada ya hapo wanashusha lungu.
Kwa hiyo nyie mnategemea
Wakishusha lungu, Simba anaenda kucheza ule mpira wa baba kula mbakishie baba kula. Kwishilia mbali Simba ana ajabu.
Topolo, nyie mnategemea kesi ya Morrison ili mchukue ubingwa wa ligi kuu?
Si mchezaji halali, sheria inasemaje? Ukimchezesha mchezaji ambao si halali yako, ina maana huyo sio hizo mechi ulizoshinda za batili. Unaona?
Kwa hiyo kwa sababu timu yetu ya kutegemea ubingwa wa mezani tena.
Wa mezani wamechezesha
Sasa mnaweza kutegemea ubingwa. Wakati mlituambia timu itashinda mapema ubingwa mechi 10 zikiwa zimebaki. Sasa hivi tunaanza kutegemea pata mambo ya Morrison.
Sasa kumbuka jamani, mimi kila siku nazungumza maneno hayo jamani.
Lakini sasa unasema mambo ya Morrison wakati unasema ubingwa.
Mechi zile tulikuwa tunamaliza mapema, wanatuhujumu watu wetu walikuwepo ndani ya Yanga yenyewe.
Kwa mnameza Morrison amefanya nini? Morrison anahusika na nini?
Anahusika na
Sisi timu yetu ya kutegemea ubingwa wa Morrison tena.
amecheza kwenye timu ambayo hana mkataba kwenye mkataba wetu.
Bwana. Unaniangusha kabisa. Kwa maana yake hii Jumamosi kwa sababu Morrison yupo kwao, sisi hatuwezi kushinda.
Yaani yupo Simba inashinda.
Yanga haiwezi kushinda. Sasa Morrison wa nini? Tuachane nasi tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo ubingwa sisi tunasema ubingwa sisi tutegemee Morrison ndio tushinde.
Kesi ile ambao kesi ile ambao Morrison anaonekana bado ni mchezaji halali wa Yanga, kesi bado inaendelea kule, ndio hiyo anaizungumzia.
Sasa okay, ikitokea Yanga imeshindwa hiyo kesi.
Imeshindwa? Haiwezi kushindwa kwa sababu vielelezo vipo hata
Sasa kama mna uhakika itashinda tu, kwani basi nyinyi ni wanasheria.
wanasheria. Kwani ile kesi inapelekwa kule, mara inarudishwa pale, inapelekwa kule, inarudishwa pale, wanaogopa kule.
Sasa ikiendelea hivyo mpaka tunaanza msimu mwingine.
Pale Yanga pale kuna viongozi wengi. Wengine watakuwa wanashughulika na mambo ya Morrison, huku Yanga inaendelea. Kwani
Mbona hajawahi kutoka siku zote? Mimi nasema hivi, tungewashukuru Simba kwanza, wametusaidia kupata nafasi ya kushiriki Champions League. Sasa hivi tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Nani amshukuru? Yaani yule mama mimi nimshukuru kwa lipi kwanza? Hiyo mama mechi ya kubebwa bebwa au mechi ya kubebwa bebwa?
Lakini si ndio umetupa nafasi ya kushiriki michuano hii?
Nani amempa nafasi? Mama ataendelea kuwa mama na baba ataendelea kuwa baba. Simba mbebe nani?
Lakini kwani baba hawezi kumshukuru mama? Kama ingekuwa ni mama hawezi
Kwenye nini? Tunaangalia mtu wa kwanza aliyokuwa kuteremka katika bustani Eden nani? Ni Yanga ambao ni Adamu, Simba Eva, na ndo nimempa akili, akili zenyewe imeonekana poyoyo.
Bwana wanaposemaga hivi kwamba Simba ametoka ubavuni mwa Yanga. Na ukiangalia Yanga ndio timu mama. Mama.
Timu baba.
Basi hao wanakosea watu kusema timu mama. Timu mama maana yake ndio mzazi. Yaani Simba kazaliwa na Yanga, yaani Yanga ndio kamzaa Simba.
Tulimpa kwamba bwana, katika nchi hii mimi siwezi kucheza soka peke yangu, na wewe shiriki shiriki kidogo hapa.
Lakini sasa pesa, mimi nilikuwa nataka nimuulize mzee wa UTOPOLO. Unajua mimi napenda mzee wa UTOPOLO anavyozungumza. Kwangu mimi ndio shabiki namba 1 sasa hivi. Wewe ukiangalia ile timu hapa Yanga jinsi ilivyo na ukasema na Yanga itaifunga Simba. Nafasi ya kuifunga Simba unaionea wapi? Kwa sababu gani? Tukiangalia takwimu, Simba wamefunga mabao mengi kuliko Yanga. Wamefunga mabao machache kuliko Yanga. Sasa kuwazuia wale watu waliofunga mabao mengi, mnakutana na forward imara zaidi, unakutana na defense imara zaidi. Yanga itatobolewa wapi pale? Na unamwona mchezaji gani sasa atatoboa ile defense na beki gani atazuia ile forward ya Simba isiwafunge?
Mimi nimekwambia hivi, kataliwa jamani. Kwani Simba unafikiri bila kukataliwa magoli ya Yanga? Kwani sasa hivi tungekuwa tunalingana point tu? Unaona?
Mangapi amekataliwa kwani Yanga?
Mechi ile ya nani imekataliwa pale ya Kigoma?
Moja, moja.
Ile ya nani hawa watoto wa nani hawa nani hawa nani hawa? Hiki kitimu cha kisimba Simba hiki. Hamna hiki hapa hiki hiki cha Kilwa Road hapo.
Ndio imefunga basi Yanga.
Na Mungo si imekataliwa goli halali, wameweka na mfungulia refa.
Na Mungu. Haya, moja moja hilo.
Unaona?
La pili.
Wameenda kutuwekea filigisu kwa tumepigika na ile timu ya nani ile ya Tanga ile.
Filigisu tena ya nini bwana wewe?
Filigisu, unaona Simba anacheza mechi zetu.
Wanacheza.
Haujaona hilo?
Yaani wanacheza wanaingia uwanjani.
Haujaona. Kwani unafikiri mpaka ingie uwanjani? Anakwenda pale anaongea na timu ambao wanacheza na sisi, jamani mkiwafunga hao.
Sasa sisi Yanga tuongee na hiyo timu nyingine anacheza na Simba ipige filigisu.
Sasa kuna wanaopiga makelele kila. Umemsikiliza Kikwete juzi alivyosema? Umemsikiliza?
Mimi nimsikiliza mambo mengi. Hebu tujadili hotuba yake.
Yaani katika watu ambao wataenda mbinguni, yani yule Kikwete yule, yani anaenda mbinguni moja kwa moja, hana hata pressure yule.
Katupiga Yanga kama anacheka kile katupiga.
Aliongea vitu ambavyo naviongeaga mimi.
Mambo kamati ya ufundi kakataa.
Ngoja. Amesema hivi, namnukuu, naomba mtu ambaye yupo ndani ya Yanga, anaongelea viongozi, naomba msimamie misingi ya Yanga. Sio mtu unakuja naifanya Yanga ndo kazi yako. Kama una kazi nenda kafanye. Kibomu iko.
Anaifanya kama mkukuta. Nakubaliana na wewe kibomu.
Anaifanya.
Yanga mkukuta.
Unaamini kama pale shakuwa mkuku wanaifanya Yanga kimkukuta?
Mkukuta wapo kina mkukuta wapo.
Wapo si ndio wale unaozungumzia mimi. Anasema hivi, jamani tunalalamika ubingwa tunaokosa mara 4 mfululizo. Na nukuu maneno ya Kikwete. Tunalalamika tunaokosa ubingwa Tanzania bara. Angalieni wachezaji wanauza mechi zetu. Kwa hiyo mchezaji unavyomgea, subiri subiri subiri.
Alisema mechi kuuza.
Subiri na kwenda sasa.
Hiyo ya kwako hiyo.
Subiri. Alisema kwamba mchezaji anauzaje kivipi? Mchezaji ukimcheleweshea nani mshahara, akija mtu akimbonyeza huku upande wa pili, mwisho wa siku akiingia uwanjani anacheza chini ya kiwango, ndo kuuza kwenyewe.
Hapo wanawacheleweshaga.
Uje msikiliza Kikwete juzi, wewe ulikuwa
Hiyo kuchelewa. Yeye alisema mualee vizuri.
na kwa Na mshahara mapema.
Mishahara mwape kwa wakati mapema.
Mkiwacheleweshea mshahara kinachofuata
Wanaweza wakacheza chini ya kiwango lakini hawauzi, wanacheza chini ya kiwango.
ndo kile kinyume ndo huko huko.
Kwa hiyo sema kinyume.
Unaona? Kinyume kile kwamba mchezaji ukimcheleweshea mshahara akiingia uwanjani anacheza chini ya kiwango na mtu kashabonyezewa kule. Kwani ngoja ile Yanga ambayo tumekosa FA, Simba ametutandika kwenye ligi kuu akaja kuchukua na FA.
Sasa wewe
Kwani ilikuwaje? Si hivyo hivyo watu wameuzauza mechi pale, ndio mwisho wa siku wamebomolewa wachezaji 12 zima.
mbona mwakamati wanaouza?
Utamkamatia wapi?
Hata kama mmebomoa wachezaji 12, mbona hatujaifunga Simba tena? Hawa waliokuja wameifunga Simba.
Hatujaifunga, hujaona Zanzibar kwa tulivyomning'iniza kule, hujaona ile Mapinduzi linaitwaje sasa?
Mapinduzi kombe la nani ndio? Sisi kombe la nani Bonanza.
La nini? Mbona ule aling'ang'ana mpaka penati yule? Alikuwa anataka nini yule?
Hamna, ilikuwa hamna. Tulikuwa tulishinda kwa penalti.
Kwa Kikwete anasema kamati ya ufundi muwe makini, msio mnacheka cheka na wachezaji mnaowagea mikataba, mwagee kile kifungo kinaitwa kifungo nyui. Ukiwa serious.
Sasa tusemee hii, mimi narudi kwenye mechi ya Jumamosi. Wewe kwa forward gani unaona kuifunga Simba pale?
Mimi nimekwambia kwa wachezaji waliokuwepo, jamani, mimi narudi kule kule jamani.
Hujafafanua, uliruka hilo swali. Yes, alikimbia hilo swali. Kimbia hilo.
Hujafafanua vizuri.
Mzee wa huko ulikimbia hilo.
Nilikimbia kwenye nini?
Yaani wachezaji gani ambao watawapa ushindi labda kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Kuna hilo swali. Na kina nani wataizuia forward kali ya Simba ile?
Mbele kule mimi nina Tuisila Kisinda, nina Michael Sarpong, nina subiri basi.
Sarpong yupo sasa, Sarpong kakimbia.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi nina yule mtoto mwenye rasta rasta Yakuba Soni kati hapa, mtoto mwenye chenga za mauzi Faisal Toto, huwezi kumlinganisha na babu yoyote pale Simba. Kule mbele tena kuna mwingine anaitwa Fistoni. Fistoni ni mashine, sema kalogwa. Hapa penge jamani. Mimi Simba siku atanitafutia jina langu la zamani, ataniita mimi nani?
Kalongo na nani sasa?
Simba.
Huyu Fiston nani kamloga Fiston?
Hala. Fiston yule ni mashine. Ukitaka kuangalia mchezaji nini?
Hata mashine hata afungi. Penalty anakosa, mashine gani huyu?
Ndugu yangu, yani ukiwa umerogwa, unaiona hii gari, unaiona gari iko hapa.
Inakuwa baiskeli.
Lakini ukitaka kuipiga hivi, gari unaiona ipo kule. Ukishapiga hivi, gari unaiona iko hapa. Kristo ni karogwa. Wachezaji wetu sisi.
Sasa kama Karogo akashinda kuifunga timu nyingine huko ndogo, ataweza kuifunga Simba?
Jamani, Simba weupe wale kaa daftari la mtoto wa chekechea halina maandishi maandishi, halina mistari mistari. Simba weupe, mi pale Simba kunibabaisha mimi simuoni. Huyo Morrison ambao anamtegemea, siku hiyo maji ataitamma pale. Unaona?
John,
John nani? John Bocco.
umelijua hilo jina?
Shati lile la kia Mungu ile ambalo limekosa hata vifungo. Jamani, kwani hao ambao unawataja?
Jamani.
Tumeona mechi ya juzi hapo kule Songea mpaka dakika 90 ulimi ndala. Yu.
Morrison akasababisha mambo. Na yeye atacheza. Hivi huyu jamaa acheze asicheze? Kwa ukiambia Morrison acheze asicheze?
Morrison sasa hivi sio Morrison tena, yule anaitwa Chakubanga. Unaona bwana, yule anaitwa Chakubanga kwa sababu mpira unapopigwa faulo lazima wachezaji wajipange wawili watatu pale mbele, refari lazima uruhusu filimbi huku kwamba jamani, sasa kama kugonga mpira ugongwe. Lakini yule Chakubanga alala, akaona hawa wachezaji wa Azamu hawa kama wanamzongazonga refa analalamikia, akapiga pap mpira wa Chakubanga huo. Na refa alipokuwa hana haya yule, hata mbinguni haendi yule maskini wa Mungu yule, akaamua kuruhusu goli, lakini lile goli kama tungefunga Yanga ungesikia bwana faulo irudiwe.
Lipo Yanga walifunga pia. Yanga mnakumbuka na bao lile walifunga?
Wapi? Lini?
Kuna video ipo. Yanga wamefunga msimu uliopita.
Mimi sijaiona hiyo.
Takuonyesha sasa hivi video.
Hapo refari yule.
Lakini sasa ngoja nikwambie mzee wa uto. Ngoja nikwambie. Angalia Bocco ana mabao 14. Mugalu ana mabao mangapi?
Ya kupewa. Ya kupewa.
Yaani ukijumlisha yale mabao yao wanakaribia mabao yote ya Yanga. Watatu tu.
Magoli ya kupewa.
Sasa hao si watatumaliza rafiki yangu.
Magoli ya kupewa. Tumeona mechi ya Mbeya City juzi hapo. Magoli mawili offside lakini amekubaliwa.
Mawili offside.
Offside magoli yale mawili.
Kwa hiyo ukitoa ile moja ingekuwa 1-1, si ndio?
Sasa ukitoa lile moja moja moja, mimi nahesabu mechi ile ni
Lakini sasa ngoja mimi wasiwasi wangu ni mmoja. Sasa ngoja nimwambie ukweli mzee wa uto. Mechi mbili zilizopita Yanga, mechi mbili wamefunga mabao 4. Unakubaliana?
Wamefungwa ya halali au sio halali?
Mabao 4. Ya halali. Lakini uone hiyo ni hatari.
Ni hatari ya nini ndugu yangu?
Wewe unakutana, unajua Simba sasa hivi inaitwa Lisimba. Unakutana na Lisimba Lion. Yaani jinsi walivyo wale jamaa wakikuangukia. Unajua ile pressing wanaita ile. Wamesharuhusu bao mbili mbili timu hizi ndogo ndogo. Wao sio watakufunga 4 peke yao.
Lakini uelewe hivyo, hizo timu wanazocheza nao Simba ni matawi ya Simba. Hivi Simba, ngoja, Simba cheza na Namungo utasema kuna mpira hapo.
Zote.
Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Aje Azamu, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Huwezi kutofautisha eti mfuniko na pipo ukasema kuna tofauti.
Sasa mtu amesema wamefungwa bao la kuonewa tena imekuwaje tena shamba la Bwana Eli?
Sasa kwani mtu hata kama amefungwa goli la kuonewa, hata kama akisema akatae, Wanakaa na yajenga kama Azamu na Simba, lile goli lile. Kama angekuwa mtu mwingine angekata rufaa.
Azam wameyajenga. Lakini hawa Simba wanakumbuka msimu tu uliopita walitufunga 4 hao.
Nani msimu gani?
Simba
Zinzoro alouza mechi akina Shishimbi. Sasa unazungumzia magoli alouza akina Shishimbi, akina Kevin nani? Mechi ameuza anachukua pesa.
hawa wapi toka wamekuja kwani wameifunga Simba?
Simba kanifunga lini tangia wametoka wale.
Mimi bana mimi nachukua staili ya mzee Mlipili na naongea huku naondoka.
Ngoja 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 ngoja. Twende taratibu. Twende taratibu.
Ndio hivyo tutaonana kama mzee Mlipili.
Twende taratibu.
Hamna kama mzee Mlipili.
Tangia wametoka wale mabwana. Simba katufunga lini?
Mimi nakwambia Kwani mmekutana nao mara ngapi?
Ngoja. Tangia wametoka wale mabwana. Simba wametufunga lini?
Mmekutana nao mara ngapi?
Wale tangia wameondoka wale msimu hapo huo.
Si mara moja. Si mechi ile ni sare.
Haya kanifunga lini?
Si ni sare.
Sare.
Si ndio hiyo wanakwenda kufunga sasa.
Zanzibar.
Na mechi hii sasa hivi mambo bonanza achana nayo hayo.
Zanzibar. Tarehe 8 Kasindali anakula tatu pale.
Mimi mzee Mtopolo mechi kiisha usinikimbie wewe mwanangu uje. Mimi nakwambia mimi kama Mlipili tu naondoka zangu hivyo.
Mimi niko fulu Masinondo ndugu yangu. Amefanya nini mzee Mlipili? Waambie waje tuwagonge tarehe 3, hatuna pressure sisi. Tuendelee dada.
So Utopolo, cha kumalizia cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga wafanye nini siku ya Julai 3 ili muibuke na ushindi, waje uwanjani kwa wingi au
Yaani mimi nimekwambia mashabiki wengine wa Yanga wamekata tamaa. Na hii yote wamekata tamaa kulingana na nini? Maana walikuwa wanapiga mahesabu. Tulitoa kiingilio tarehe 8 na hii tarehe 3 tunaenda kutoa viingilio vingine. Kwa sisi uwanjani hatuendi kwa sababu hela za kuingilia za kulipa mara mbili mbili hatuna. Hata mimi mwenyewe swala hilo mimi mwenyewe nisingeliafiki. Lakini sasa nimeona wale TFF wamekuja pale pale kwamba viingilio ni vile vile kwa watu wa Yanga ambao walikata tiketi zile za tarehe 8. Waende salama, twende usalama usalimini, na nakwambia Simba na kufa mapema hawezi kutangaza ubingwa kwetu sisi. Kwa hiyo tiketi ni zile zile, tujitahidi tu kuwahi. Mimi nakwambia mashabiki wa Yanga na waomba twende kwa wingi. Simba toki tarehe 3 pale anatokea wapi kwa mfano? Kwa timu la kuokota okota.
kamera, angalia kamera waambie mashabiki.
Na waomba mimi kama Mashaka Kapingo Muhehe original moto wa gesi aka tiba kwa mdomo, nawaambia wasiogope hizo kelele za Manara. Manara ni mbwabwajaji, na kama angekuwa mwongeaji kweli angesingeweka namba kwenye Instagram. Anasema ananichokoza mimi mtoto kia ananitaka, na mimi nikasema Manara kama unataka welcome, njoo kugonga use zao. Manara nimempigia simu hapatikani, mwisho wa siku nimekuja kumpata, namba yenyewe inaita hataki kupokea, nimemtumia meseji nikamwambia ndo mimi ulikuwa unahitaji, unasemaje? Alichobaki kuniambia tu, ah bro, basi nitakusaka baadaye. Kasanda kwa Manara ni mbwabwajaji, mwache anywe juisi za Mo Energy, asimuogope. Kama yeye ni kweli ni mbwabwajaji au mwongeaji, aje akutane na mimi naongea mpaka mishingo, mpaka mishipa ya shingo inanisimama. Nimekwambia avae koti tarehe 3. Manara hana timu, shati lile ukitoa vifungo tumbo lote liko nje. Waje kwa wingi tarehe 3, tuje tumnebe nebe mwali wetu, tumvalishe pete, twende tukalioe Kigoma kule tarehe 3. Mechi imeisha ile. Yaani mimi nimekwambia hivi, hao Simba watatafuta pa kutokea hiyo tarehe 3. Na nawaomba jamani TFF, ili jitu ikiwezekana wachukue askari magereza, wachukue Fed Force ili walisindikize lisikimbie tena. Maana linaweza likatoka Bunju likafika hapo nani Mwenge hapo likagari kaelekea huko Mbezi huko. Baada ya kunyosha huko. Kwa hiyo wale wanatakiwa wasindikizwe na defender za askari polisi pamoja na askari magereza. Sisi tunamtaka kwa hamu. Wewe ukitaka kujua kama mimi najiamini, unaona nimetangulia mapema Kigoma kule. Kwa hiyo ina maana mimi kwamba mimi niko furu Masinondo. Mimi nimekwambia watu wa Yanga waje kwa wingi. Yaani mechi ile imeisha ile. Wakunibabaisha mimi simuoni pale. Kama unaona tumebaraka. Yusuph Manji, wewe mkali alivyosema. Mama mama mama. Simba yani msimu ujao mtu kula 8 ni kitu kawaida tu. Manji kasema jamani wasitangaze ubingwa mbele yenu. Kuna pesa shamwa. Ndo yale yale hamasa hizo. Maska Manji kashaanza kumwaga mpunga huko. Kwa hiyo unamsikia mzee Mlipili anakwambia wanakufa 3. Ndo wazee ambao nawakubali mimi. Baraka hizo moja wapo. Mmemsikia Kikwete. Kamati ya ufundi kae sawa tuwagonge gonge. Yaani ingawa tumeteleza mwaka huu kwa mechi zilizo, lakini wasitangaze ubingwa kwetu. Yaani waenda katangaza wakitafuta kitimu cha mabonde kuinama kunaenda katangazia ubingwa. Yaani tarehe 3 mechi imeisha ile. Jamani anakwenda kule Kisinda. Kisinda anamtafuta Michael Sarpong kwa nguvu kule. Anakwenda Faisal piga jinga mauzi babu anadondoka Onyango. Haya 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 kwenye lango la Simba. Hatari kule Michael Sarpong. Yakubasa.
Mtazamaji Ya Global TV Online, hiyo ilikuwa ni exclusive interview kuelekea mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga Jumamosi ya Julai 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka Global TV Online tutaendelea kukuletea kila update ambayo inaendelea kuhusiana na mchezo huu wa watani wa jadi. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Haya sasa, kwa wale wapenda michezo wote, Global Publishers wakishirikiana na Vodacom wanakuletea Global Sports. Ndio, habari zote za michezo sasa utazipata kwenye simu yako. Unachotakiwa kufanya ni kupiga namba 09017677 au tuma neno habari kwenda 15460. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.